Karibu.
Unanikaribisha hivyo? Wewe una kitu gani cha kunikaribisha zaidi ya hiyo midabwada hiyo? Sikiliza wewe masikini wewe, nenda kamalizie ile ngwe, ama sivyo rudisha hiyo pesa.
Pesa sina, hivyo nitamalizia sehemu iliyobaki.
Ish. Hivi wewe unajiona una nguvu sana, sio? Unajifanya makamba jack. Unaidai kitu gani wewe?
Nguvu zangu ni kwa ajili ya kulimia, kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo. Hujalima tulivyokubaliana. Yeah? Hujalima kabisa kwa muda tuliokubaliana, hujafanya kabisa. Tatizo hilo.
Lakini na wewe hakunilipa kwa wakati.
Sasa unalipiza, sio? Unalipiza na kuuliza, unalipiza.
Ukijikwaa kwenye jiwe, usilaumu jiwe, kwa sababu jiwe lilianza kuwepo kabla yako.
Bebe. Bebe. Nenda kamalize lile shamba. Nakwambia nenda ukalime ukamalizie lile shamba.
Nitamalizia ukinipa pesa.
Sasa sikia. Nitakulipa ukimalizia.
Nitalima ukinipa,
Kwa nini sasa unasema sema? Kwa nini?
kwa sababu wewe sio mwaminifu.
Ish. Haya, sawa. Shika hii pesa hii. Alafu wewe mbona kwa nini unamwacha mwenzio namna hiyo anachafuka chafuka namna hiyo? Eh?
Iko si cha kilichokuleta, unaweza kuondoka.
Sasa unamwacha mtoto namna hiyo anakuwa mchafu mchafu, sijui anachezea manini hayo, sijui majivu, sijui Ish, Berebesh. Manampati. Hebu msaidie huyo mtoto. Ish. Ha? Utajiju mwenyewe.
Samoe. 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 Acha kuchezea uchafu. Acha.
Malima, unamwogopa baba kwani ndiye atakayenioa?
Punguza ukali wa maneno.
Ningepunguza maneno hayo, usingeona uzito wa maamuzi yangu. Wewe unadhani mimi natania eh?
Adela, utanipenda lakini hauwezi kunipenda milele,
Unapenda kuongelea yajayo. Tadhani we Mungu.
kwa sababu huwa naanza kufikiri kabla.
Kwa hiyo umefikiri umeona huwezi kuwa na mimi?
Nenda nawe kafikiri, pengine unaweza ukapata jibu sahihi. Epuka kutumia mawazo yako ya awali kwa maamuzi yako ya mwisho.
Nilikupenda kabla sijasema nakupenda. Naamini niko sahihi kwa sababu nilitumia muda mrefu kutafuta ukweli wa hizi hisia.
Nipe muda nijiridhishe.
Utanichapa.
Ndio.
Sana.
Sawa, sitakuchapa. Siku nyingine unawahi kwenda chooni, sawa? Kujikojolea sio vizuri. Nenda chooni.
Hivi unawezaje kulea mtoto ambaye si damu yako?
Mimi nilidhani wewe ndio ungekuwa wa kwanza kuniunga mkono kwa sababu sisi wanawake tunajua matatizo ya wanawake wenzetu kwa haraka zaidi.
Ni kweli, lakini sio kwa sasa Adela.
Matatizo yasubiri baadaye mama.
Ni wazi baba yako hawezi kukubali kwa sababu wewe yule kijana bado hajakuoa.
Aha, kwa hiyo ni baba tu, wewe uko tayari?
Hata mimi siko tayari.
Mnanisaidiaje niweze kumsaidia yule binti?
Nenda kwenye vituo vya watoto yatima.
Mimi sitaki kukaa naye. Nataka nitumie muda wangu wa ziada kumsaidia.
Ni heshima kubwa kama utabeba mimba ukiwa katika ndoa.
Bila shaka baba yako hawezi kuruhusu utembea na Kiza. Kwa nini umekuja na Kiza?
Malima, wakati mwingine ni vyema kupata sheria za mapenzi.
Nimewahi kusikia ujinga wa maneno, lakini huu wako ni mpya.
Ukimpenda mtu unaweza kukosa hata maneno yenye maana. Najiona niko sahihi kwa sababu nahitaji faraja kutoka kwako.
Si nilikwambia unipe muda?
Basi kama umeshindwa kunipa nafasi ya kuwa karibu na wewe, naomba nikusaidie kumhudumia Somoyo.
Unawezaje kumlea Somoyo wakati wewe bado upo katika himaya ya wazazi wako?
Hilo liko ndani ya uwezo wangu. Viungo vya Somoyo vimeshapevuka, hivyo ni lazima uwe na mipaka ya kumhudumia. Usiku mwema.
Karibu.
Mpata hapo ujasiri huu.
Kwani dhambi?
Sio dhambi.
Ila umetafsiri vibaya, sio?
Mimi binafsi nimezoea kuona wanaume wanaeleza hisia zao kwa wanawake. Ila wewe kwako imekuwa ni tofauti, sijui kwa nini.
Inabidi waambiwe na mwenzio. Hata wanawake wana haki ya kueleza hisia zao bila kutafsiriwa vibaya. Mwanamke kumtongoza mwanaume sio umalaya, bali ni ujasiri uliojaa hekima.
Asante.
Karibu. Ili shamba la nani?
Shamba la Mzee Mpoloto.
Ni mzee mstaarabu sana, naamini atakulipa. Nitamwambia baba akukataa ardhi yako mwenyewe.
Mzee Maji Moto anaweza kuniua.
Hata hao walivyoonana, njia walizotumia zilikuwa za wazi. Ni lazima walianza kuonana kwanza.
Unadhani kwa nini nataka kuendelea na chuo?
Ufundi naotaka baba hutaki. Yeye anataka niwe mtaalamu wa kilimo.
Unajua kipimo cha mafanikio yetu kama taifa katika kuondoa umaskini kinategemea kilimo cha kisasa na cha kibiashara. Nikiongea hivi namaanisha 80% ya wananchi hutegemea kilimo ambacho hutoa 95% ya chakula kinachotumika hapa nchini.
Napenda kuwa daktari. Naamini huko nitakuwa huru zaidi. Sizipingi faida za kilimo, ila sijachagua kuwa mtaalamu wa kilimo.
Sawa, lakini unajua ni jukumu la kila mwananchi kulima.
Kwa hiyo hutonioa?
Sina maana hiyo. Tatizo ni hii dunia haipendi.
Chooni. Kaka. Tumbo. Auma.
Najua. Asante kwa msaada wako.
Usijali, pole na kazi.
Asante.
Safi, umependeza.
Karibu.
Asante kwa msaada wako.
Kuna maisha baada ya msaada.
Kwa hiyo umenisaidia ili utimize haja zako, si ndio?
Mapenzi ndio nayo hayahusiani kabisa na msaada niliyokupa. Kwanza sidhani kama nina hiyo hali, ndio kwanza nakusikia wewe.
Umepata wapi nguvu za kuongea maneno haya yale ya kuwa una mapenzi na mimi?
Wacha nikufahamishe, mapenzi ni kitu kingine na upendo ni kitu kingine.
Lakini mapenzi hayawezi kujitenga na dhamira yako.
Sasa kama nina mapenzi na wewe, nitashindaje kumsaidia mdogo wako? Basi wacha nibaki kwenye upendo, mapenzi ni yatupe.
Kisha yatupa.
Basi tu yaokote wengine, maana nilimzawadia hayataki.
Watu wanalalamika, kwa nini huachi hiyo tabia?
Sasa wewe unapowasikiliza unapata faida gani?
Faida yako mwenyewe, utakuja ukose mwana na maji ya moto.
Hakuna wa kunishinda hivyo kabisa. Tena nakwambia wewe na hayo maneno yako unayosema hayo, mimi sitishi ovyo ovyo hivi.
Haya,
Huyu alikuwa wapi huyu?
sijui
Sasa nenda kamwambie kabisa, kama hataki kusoma, hataki shule, si aseme tu, tukamtafutia hata mwanamume akatoa mang'ombe hapa tukamwoza tu, aende akazae huko.
sasa mada hiyo ina mahusiano gani na hoja yetu
Sasa wewe si ndio ulisema hapa kwamba hujui aliko kwenda?
hapa? Cha kujadili ni kumwacha uhuru Adela achague kile anachotaka ukisomea.
Aha. Sasa nalikwisha jua kwamba anayemtia kiburi huyu mtoto ni nani.
Kwa hiyo ulitaka nikutetee na huku mtoto anakosa amani.
Unajua nyinyi wakina mama nyinyi ndio mnaowatia ujinga hawa watoto hawa. Mnawajaza ujinga ujinga tu. Ah, wacha niende zangu nisije nikachafua hali ya hewa hapa. Ujinga ujinga, unatetea ujinga huo. Ah. Mnaleta maneno mambo ya kijinga jinga hapa.
Juma Mapesa, jina tu. Una hela wala shilingi. Ni bangi ndio utajiri wako. Shida zote za nini bwana? Niambie ndugu yangu.
Bila shaka umeleta habari za Adela.
Sijazileta maana ziko wazi sana. Kila mmoja anazifahamu.
Wao wanazifahamu kwa kuzisikia tu, lakini wewe ni zaidi kwa sababu unazitafuta.
Adela amepata mwanaume mwingine.
Ana wanaume wengi na mimi sijaumbwa kwa ajili yake. Hata wewe unaweza kuwa naye.
Ah, simtaki.
Hata mimi simtaki.
Tuache hayo.
Inuka uende, maana hauwezi kuwa na mapya zaidi ya hayo ya umbea.
Habari zenu?
Nzuri.
Unaweza kuwa na wanaume wengi, ila lazima uendelee kuilinda heshima yangu Adela.
Wanaume wengi ukiwa na wewe?
Hilo wewe ndio unajua, ila sipendi taarifa zako ziendelee kuharibu CV yangu.
Kwani bado unanipenda?
Adela, samahani, tunaweza kuongea mara moja?
Nitakuja kwa.
Kaka. Dada leo aje nataka aje aniogeshe.
Atakuja. Ngoja nimwite.
Nitakuwa mkubwa.
Umekuwa sasa eh? Umeshiba lakini.
Kwa sababu niko hapa. Itapendeza sana kama wanaume watamaliza kesi zao kiume.
Itapendeza.
Naitwa Juma. Niite hivyo tuna roho yangu itapona. Karibu. Mimi ni kaka yake Adela.
Mbona sijawahi kuona hapa kijijini?
Ndio nimekuja sasa unione. Anyways, unataka kumuoa Adela au upo kwa ajili ya kufurahisha mwili wako tu?
Maneno yako yanazidi umri mdogo wangu. Naomba tutoke pembeni tuongee.
Uje siku nyingine.
Eh bwana, ile mitikiti maji kule shambani ishaiva. Sasa kama vifanya mpango twende. Eh? Ilikuwa hatari sana kwenye lango la timu ya Simba, Yanga wakaokoa. Ujue nini? Unachonishangaza ni kitu kimoja tu. Unavyohangaika na maisha wakati unavuta bangi na akili unazo. Unaona bwana, ujue we ninja sana wewe. Lakini kinachonishangaza eti waganga wa kienyeji hawakuogopi. Huu si ufala kabisa huu. Eh? Wewe unavyodhani kama yule Adela nikimuoa mimi, yeye ataolewa na nani kama sio wewe? Kwa hiyo mitikiti maji vipi sasa? Eh? Nakuja home.
Vipi, mbona uko hapa?
Nimekufuata wewe. Adela ameniagiza.
Yeye yuko wapi?
Anasema leo hawezi kuja. Kwa heri.
Kitu. Mwambie Adela Samuel anamsalimia.
Sawa.
Nadhani haitasaidia kumdanganya. Wacha nimweleze ukweli. Ndiyo, nitamweleza kuwa mimi ni nani. Naamini itasaidia. Nitamwambia kirafiki tu. Naitwa Juma, ukipenda niite Zito. Niliwahi kuishi na kaka yangu mjini.
Sikia. Unajua nimekuwa nikikutizama tu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa shujaa katika ujinga ambao unauamini wewe. Lakini hata siku moja huwezi kuwa mshindi katika watu wenye hekima.
Kwa nini unanifuatilia lakini?
Nakufuatilia kwa sababu wewe ni mdogo wangu. Nisingependa uharibikiwe. Na akitokea hayo, lawama zote zinakuja kwangu mimi.
Hii ndo dunia yangu. Pumzisha akili yako uitumie kwa mambo mengine.
Hivi kwa akili yako kabisa unafikiri mimi nashindwa kukuacha ufanye unachokitaka? Lakini kuna wakati ukifika
Kila siku unanifundisha maisha. Ha? Mimi nataka kufanya kazi bwana. Mimi sitaki kuendelea kukaa humu ndani.
shule hutaki kwenda. Elimu yako ya darasa la 7. Alafu unategemea huo upuuzi nani atausapoti? Ha?
Ninaamini nitapata wajinga wenzangu wataniunga mkono.
Eh? Tayari umeshaanza kuvuta mabangi eh? Hebu angalia macho yako na harufu ambayo umeingia nayo.
Mdogo mdogo tu utanielewa. Kama vipi kausha.
Haya ndio maisha uliochagua.
Ndiyo.
Umekubali kushindwa, mtoto wa kiume.
Hakuna mwanaume anayeshindwa, hasa yule anayevuta bangi.
Oya bro, sema nini? Niungie basi hata miwili yani. Uko nje kimenuka.
Kimenuka manake nini?
Yaani jua limechanua.
Huko unapovuta bangi hawakupi pesa,
Sivuti bangi mimi.
ila unavutishwa. Sina pesa. Unafanya nini?
Naipeleka kwa fundi.
Alikwambia hata kupelekwa kwa fundi nani? Unajitoa akili eh? Nimenunua ina mwezi mmoja na ina guarantee ya miaka 2. Nataka kujifanya muhuni, si ndio? Nitakuzingua. Na kuheshimu ila nitakuzingua. Mjikate. Nenda katafuta wanaume wenzako wakupe pesa za kuvuta bangi. Mbwa wewe. Hii itakusaidia kununua bangi, cocaine,
Kaka.
ugoro, pariki, sijui mirungi, maana ndo vitu unavyopenda kuvifanya.
Kaka. Kaka, naomba nisamehe.
Kwa kifupi, sikuhitaji nyumbani kwangu.
Kaka, naomba nisamehe kaka. Naomba nisamehe.
Lakini
Naomba nafasi nyingine.
sidhani kama kuna muda wa kukupa nafasi nyingine, kwa sababu hii ndio ambayo nataka uitumie vizuri. Uende mtaani ukajifunze maisha yakakupige, eh? Iwe funzo kwako wewe na kwa wajinga wenzio, kwa sababu nilikupa nafasi nikakubembeleza sana mdogo wangu, nikijua kwamba nakutengenezea future yako mwenyewe.
Kaka. Kaka, naomba nisamehe kaka. Naomba nisamehe kaka.
Ulipaswa uwe shuleni Juma, eh? Umekaa hapo unabembea hivi kabisa. Watu wananiona mtaani, mdogo wangu anakaa nyumbani anabembea kwa madawa, eh? Mabangi, wakati ulipaswa uwe shule unasoma, unaandaa future yako ya baadaye kwa faida yako mwenyewe, kwa maisha yako mwenyewe, ambayo mimi hayanihusu hata chembe, ila nilikuwa najaribu kukujengea msingi mzuri wa maisha, ukawa unaniona mimi mpumbavu.
Kaka. Naomba kaka, naomba kaka. Kaka.
Nimeshakubembeleza sana, ushanijibu jeuri sana, ushataka sana kunipanda kichwani, lakini leo ni mwisho. Dunia itanisamehe na wazazi wangu watanisamehe. Siwezi kukuruhusu wewe kubaki hapa nyumbani kwangu. Ondoka. Una rafiki zako wanauza bangi, au sio? Unaweza ukaenda ukaishi nao. Umeshindwa, panda basi, rudi kijijini, nenda kalime, nenda kafanye kile ambacho unaona wewe kitakusaidia. Maana huku kwangu ulikuwa unaona kama mchezo hivi. Naingia ndani bwana.
Kaka. Kaka, naomba nisamehe. Nisamehe kaka, nisamehe.
Tena nikitoka rafiki yangu nitakuitia polisi.
Kaka.
Na nitawaambia una bangi, upelekwe ukawekwe ndani ufungwe. Nafikiri unajua serikali ya sasa hivi, eh? Eh? Shauri yako. Toka.
Hawezi kuniona shujaa kwa kumweleza historia hii. Huenda ataniona mjinga zaidi. Karibu.
Asante. Ila kabla sijala nilikuwa naomba unisamehe kwa maana wakati mwingine najikuta tunalopoka.
Jitahidi sana utoke kuna ujinga kuropoka, maana hautakusaidia.
Asante.
Unamjua Malima?
Yule mkulima wa mashamba
Yeye ndiye anayetembea na Adela. Unaishauri nini?
pigwe tu.
Jifunze kutumia akili kuliko nguvu zaidi kwenye vitu vinavyohitaji hekima.
Sikuwahi kufikiria kama wavuta bangi unaweza kuongea point kama wewe.
Dodi, sivuti bangi kama kilevi. Navuta ili kesho nisivute tena. Nataka kumwomba msamaha Adela ili nimuoe.
Sidhani kama atakubali.
Nitaongea na Malima. Nitamweleza kila kitu kuhusu historia yangu na imani atanielewa.
Mweleze, ila usije kumueleza jinsi ulivyofukuzwa mjini, atakudharau sana.
Kumbe wakati mwingine waropokaji huwa wanaongea pointi eh?
Ah,
Umecheza kama vile Mnyamwezi. Mwalimu. Niambie.
fresh kabisa. Muwe mtamu mwanangu.
Naona.
Hapa hapa kwako.
Alikuja Juma kujitambulisha kama kaka yako. Nahisi alitaka kudhihirisha.
Ndiyo, alikuwa rafiki yangu kabla hajakwenda mjini, na alivyorudi hakuwa mwenye tabia nzuri.
Ndio sababu mkaachana.
Alikuwa kijana mwenye busara kama wewe, ila kwa sasa namuona anarudi kwenye tabia yake ya mwanzo.
Kwa hiyo bado unampenda.
Sijajua.
Nasubiri upate majibu. Ingawa sitaki uende, lakini pia naogopa kuruhusu uondoka kwa sababu nakupenda.
Kwa nini umechelewa.
Nilitaka kuyaona niliyoyaona, na pia nimefanikiwa kuyaona. Nimefurahi kukutana na wewe leo.
Somoe, twende ukaoge.
Kwa nini unaamini watakataa?
Adela ameshamwamini Malima.
Hiyo sio sababu. Si unajua mimi ndio nilianza.
Ulianza vizuri lakini ukamaliza vibaya. Sasa basi, lazima uanze upya.
Unamuunga mkono Malima, sio?
Nasema ukweli au umesahau ulichomfanyia?
Nakumbuka. Kwani ni dhambi mtu kuomba msamaha?
Bwana, nitaongea naye lakini sitomlazimisha kwa sababu mapenzi yana sheria zake.
Simama, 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 simama. Juma, mapenzi yako niliyahifadhi, nikaamini ipo siku utarudi, lakini nilipokufuata ukasema yangu umeyachoma moto, sikuwa na budi na mimi yako nikayatupa.
Lakini tunaweza kuanza upya pia.
Tunaweza, ila sio kama mapenzi. Moyo wangu hauna nafasi tena kuhifadhi mapenzi yako.
Bila shaka Malima ndo ameziba pengo langu, sio?
Ndiyo, nadhani mnafanana. Ni kijana mwelevu, mpole, mwenye msimamo, hapendi kukurupuka. Tofauti yenu ni moja tu, wewe unavuta bangi, yeye analima.
Lakini mimi na pesa pia.
Yeye ana mapenzi ya dhati na mimi. Analima ili amsaidie mdogo wake. Ni kitu cha kipekee sana, sidhani kama unaweza kumzidi.
Adela, mimi nenda zangu. Ndoo yako iko kule kisimani. Nini? Ah.
Alafu wewe ndio umesababisha yeye anikatae wewe.
Bangi zako ndo zimechangia zaidi.
Semaje?
Mama ananibaka. Ana.
Kufa. Mama Somoe amekufa mama. Mama Somoe amekufa mama. Mbona mimi mlee Somoe imeshinda kutimiza ahadi zako mimi mama. Mbona mimi mlee Somoe imeshindwa mama, Somoe ameondoka. Bali mtunze Somoe lakini ameondoka mama. Niambia nimtunze mama. Niambia nimlee lakini leo ameondoka. Mama, ona Somoe amekufa. Somoe amekufa. Mama, Somoe amekufa. Mama, mimi mtunze nimeshindwa mama. Mama, mama.
Mama, ona.
Mama, Somoe hayupo tena. Mama, Somoe hayupo. Mama, Somoe hayupo tena. Mama, niko peke yangu mimi. Mama, niko peke yangu, nitaishije mimi? Lakini Mungu hayupo upande wetu, lakini Mungu yupo upande wetu mama. Ukasumuila ameondoka mama.
Ujambo. Sasa wewe, lakini mimi nauliza, Somoe amefariki, umeshindwa hata kuja kuniambia? Walau nikapata nikaenda kumzika.
Wewe ulitaka nikwambie kama nani?
Mimi si ndo mwenyekiti wa kijiji, alafu mimi si ndo baba yake mzazi kabisa?
Baba yake mzazi na Somoe.
Ndio.
Hivi wakati wote mimi napata tabu na Somoe, ulikuwa wapi? Wakati mimi nateseka na hangaika na Somoe, wewe ulikuwa wapi? Alafu leo unataka useme ni baba yake mzazi?
Sasa hata kama lakini alikwisha kufa, si ungeniambia tu? Hata kama nalikuwa mbali kijiji cha nyuma huko, lakini ungenipa taarifa, ningekuja kumzika angalau mwanangu.
Mimi sikuwa na sababu ya kukwambia.
Ni wakati wa kuanza maisha yako mapya.
Najitahidi lakini nashindwa Adela.
Hutakiwi kushindwa. Hata hivyo, mimi sio mkaaji. Leo nina kikao na wazee kuhusu wewe kunitolea barua, hivyo nimekuja mara moja kukuona.
Mzee Majimoto amekubali?
Ndiyo, na amesema nianze kwanza chuo, nikimaliza tuendelee na harusi.
Nimekuja kujitetea Malima. Nimekuja kusema ili nipone, kwa sababu hii sio dunia yangu.
Karibu.
Wewe ni rafiki mwema sana. Niwie radhi kwa sababu nilikuwa sijitambui.
Hayo yameshapita.
Kwa sasa hayana msaada tena.
Ni haki yangu kuomba msamaha. Adela, huu sio wakati wangu tena. Nakiri kwa dhati kuwa uko sehemu sahihi, lakini pia mimi ndiye nilisababisha kifo cha mdogo wako. Nisamehe sana. Wacha niende kwenye sheria, wacha nikaitumikia sheria kwa makosa niliyoyafanya.
Wakati mwingine mapenzi ni kama maji yaliyomwagika, lakini ni lazima wajinga wawepo ili wenye akili wapate kuheshimiwa. Lakini si vyema kuwaacha wajinga wapya waendelee kuwaaminisha wengine kuwa ujinga ni tabia inayoleta mafanikio. Tunajifunza miongoni mwetu, basi tuendelee kujifunza, kwa sababu elimu haina umri wa mwisho. Maisha ni upendo,